Alikuwa na représente loi. Sasa juu ya nini wanatokea mbele ya Jésus? Njoo hii réponse. Walitokea mbele ya Jésus c'est puisque Moïse na Elia walitokea mbele ya Jésus, c'est puisque wakati ya manabii imekuwa tayari imefanya nini? Imekwisha. Wakati ya sheria ya Musa imefanya nini? Imekwisha. Eske tunasikia ile jibu? Mama ale, tumesikia jibu. Juu ya nini Moïse na Elia wanatokea? Ninasema Moïse anareprésente sheria ya Musa, usiue, usizini, usifanye nini. La loi, toute la loi. Kutoa sadaka ile mapijo imeisha. Ba prophète, Elia anareprésente ba prophète. Kwa ile wakati kila mtu alikuwa anajua kwamba nabii akisema ero wa nabii, kila mtu nabii, tuende kwa nabii, tuende kwa nabii, tuende kwa nabii fulani. Message zi anafika, nabii hana tena place. Elia na Moïse wanakia remettre, wanafanya remise kwenye Jésus. Amina, amina. Vedire wakati ya manabii, wakati ya ule Moïse kusema tena Moïse atuongoze, haitakuwa tena ile wakati kusema tena tunaongozewa tena na manabii. Nabii amesema, nabii amesema, ile wakati haiko tena. Lakini kwa leo tutasikia nani? Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Juu ya nini manabii? Juu ya nini Elia anatokea? Alikuwa na représente manabii. Or, Hébreux chapitre 1 verset 1 inasomeka hivi: kwa zamani Mungu alisema nasi kupitia manabii, lakini leo anasema nasi kupitia mwana. Amina, amina, amina. Manabii wote veut dire nabii mwenye iko yulu, nabii mwenye iko yulu ya manabii wote seki Jésus Christ. Kama unaweza tabiri, utabiri vya Sikize. Kama unaweza tabiri, tabiri vyenye Yesu anasema. Hapana kutabiri vyako. Hey, Yesu anasema mkisoma mkitabu kya Mathayo sura 30 mstari wa 4. Tunaenda angalia mu Biblia. Mathayo sura 30. Nabii wa uongo. Amina, amina, amina.
Amina.
Nabii anakuja anasema, mie njo Kristo, mie njo Kristo. Pepo. Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani nabii wa leo mwenye tunaweza sikia, ule ambaye ametumiwa, ule ambaye hakika, yule ambaye tunaweza sikia ni nani? Yesu Kristo. C'est lui le seul prophète des temps. Le prophète des temps. Hey, Branham, hey, Branham, hey, out, enda nje. Nabii wetu ni nani? Yesu Kristo. Hey, nabii wetu wa leo hakika ni Branham. Hey, ule Branham sie tunaamini Branham. Hey, tutie na mafoto zake munyumba. Sie utatia mafoto za Branham. Tunaikuta na mwako tunakutenga. C'est ça. Unatia na foto ya Yesu pale, Yesu njoo ule, Branham alimtokeaka, na foto yake hii. C'est nous non, ce n'est pas ça. Wapi njoo kwenye Yesu alisemaka tukue na mafoto zake? Nani njoo alipichaka Yesu foto? Nani? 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 Mie njoo nabii. Kwa mfano mie niko hapa, kwa mfano jinsi ninasimamia hapa, au mnakuwa na mafoto zangu mnanitia msalo, mnaenda piga magoti. Tu es païen. Païen. Possédé. Lakini ule ambaye anakamata leo place ya mwisho ya manabii ni nani? Jésus Christ, le dernier prophète, wa kwanza na wa mwisho. Juu ya nini Moïse anatokea? Moïse anatokea c'est puisque Moïse ndio alileta sheria. Usiue, usizini, na sadaka mtatoa sadaka ya makondolo, nini na nini na nini. Mesaya transfiguration pale kumulima, Moïse naye anafika. Petro wanaona Musa, wanaona na Elia. Juu ya nini waliona Musa? Nimesema kwanza kuhusu manabii. Elia alitokea c'est puisque anakia fanya remise ku Jésus. Remise. Veut dire mandat yangu imeisha.
Mandat ya manabii imeisha. Lakini mwenye anabakilia na mission ni nani? Jésus. Amina, amina, amina. Jua nini Moïse anatokea? Moïse anatokea c'est puisque Deutéronome chapitre 18 verset 18. Ye mwenyewe ashakatabiri, anasema kwamba hakika Mungu atatosha mwingine kama mimi katika Israeli, katika hapa Israeli atakuja. Kumbe kila mtu amusikie, kila mtu afanye nini? Amusikie. Kama hausikie Yesu kwa leo, unapoteza muda yako bure. Ndio maana wakati Jésus anakuya, Paul, Romains chapitre 10 verset 4, Paulo anasema nini? Maana Kristo ni mwisho ya sheria. Kristo ni mwisho ya nini? Ya sheria. Njoo hapa usikie tuambia, hey, umu, sheria inasema kukula nyama ya chibonde ni zambi. Wewe tunakwambia out. Hauyajua nini? Vérité. Oh, hapa kama mtu aheshimie Sabato, amevunja sheria. Out. À l'extérieur. Kristo ni mwisho wa nini? Sheria. Ile ilikuwa vitu vya wakati ya Moïse. Moïse ndio iko nafundisha watu, anasema muobserve sabbat. Ha? Muheshimu siku ya nini? Ya Sabato. Msikule nyama ya nguruwe, eh? Mais sie sa Yesu anakuya, wakati yangu mimi Yesu imefika. Yesu anasema nini? Na mtu asiwahukumu kwa vyakula, kwa siku ya nini? Ya saa. Veut dire ile yote wakati imefanya nini? Imekwisha. Wakolosai chapitre 2, verset 17, verset 16. Amina, amina.
Amina.
Njo kinye kiliacha Moïse anatokea, c'est puisque Moïse anakia pana remise, anakia remettre loi. Mwenye atasema cha mwisho leo haiko tena hii sheria yenye mie Moïse nilikia nayo. Mais mwenye anakia sema cha mwisho ni nani? Yesu. Na ndio maana Paulo anakemea kila mtu yoyote mwenye kwa ile wakati, hii wakati ya Bukristo. Paulo anakemea watu parce que ile siku Bayahudi, wakati Paulo iko nakia kuhubiri christianisme, Paulo anapata, anakuwa persécuté, watu wanamchukia. Njo mu Wagalatia chapitre 4, chapitre 5 verset 4 wa Galatia, Paulo anaambia watu, mumetengwa mbali na Kristo, ninyi munaozania kwamba mtu anahesabiwa haki kwa sheria. Veut dire wakati ya sheria imefanya nini? Dire mtu leo atahesabiwa haki kwa kuamini nani? Yesu Kristo. Ce n'est plus par la loi. Haiko tena kwa kusema Bwana anasema, par Jésus Christ. Hapana kwa sheria, mais par Jésus Christ. Turudie mwandiko yetu. Biblia inasema sasa, aseme wakati wanafika pale kumulima, Moïse na Elia wanatokea, wanaambia wakati biko nazungumuza na nani? Wanazungumza na Jésus. Biblia inasema kwamba Petro ibo anakuya ambia Yesu, aseme, Yesu, ewane, mie nimekuta ya maana akose tubakie huku, na mie Petro najikaza, ero inaleta miti, inakujengea hapa kanyumba kako, natia hapa na kanyumba ka Moïse, inatia kanyumba ka Elia. Amina, amina. Veut dire kule kuyulu, tutakuwa nafika hayo, tunatoka huku chini, tunakuta hayo kanyumba ka Yesu, kanyumba ka Elia na kanyumba ka Musa. Kuko watu wa vile. Chisomo hachiongoziwake mu sheria ya Musa, chisomo hachiongoziwake mu unabii, chisomo chinaongoziwaka mu Yesu yeye peke peke. La parole de qui? Jésus Christ. Haiongoziwake mu sheria, tunaongoziwaka mu parole. Jésus. Jésus anasema nini? À toute chose. Jésus anasema nini? Wakati ulikuwa kwa madini huku, ona kama nabii hayasema haya tetemeka hivi, watu hawajisikia mzuri. Hatuya katala unabii, unaweza tabiri, mais sasa utatabiri, tunaenda ikala sasa. Verset inasema nini? Ilisema nini? Sasa utatabiri, bon, tunaitika. Kama ni vya mu Biblia, tunasema Mungu asifiwe. Okay, Mungu asifiwe. Amina. Mais ukileta vya bongo, tutakusemea hapa. Amina, amina, amina. Ukileta vya bongo, je, naomba vitu ya vile, kama uko na ile zawadi, omba Mungu, Mungu akuongoze.
Hapana ile muhahamuko tu. Hey, Yesu anasema na vile vinakia mwakili yako. Yesu amesema, hey, hema ni bashe. Hey, amesema aseme kesho. Ha, ache. Eh? Amina, amina, amina. Mnabii wa kweli anatabiriaka vya kweli. Na tena haitaleta mnabii mwenye buko contre wa Biblia. Amina, amina, amina. Mtu atakia tutabiria aseme, hey, we Jacob tumekuona uko Mushire na uko kwa mfano ha a mi ache uko mbia wapi kwe ha? Nabii anasemaka venye Mungu amemwambia aseme, na maneno yenye atasema isikuwe contraire na nini? Na parole de Dieu. Amina, amina. Nabii ajiinuake, anainuaka nani? Yesu. Petro wakati anaambia Yesu bajenge kule hii nyumba hitatu, mwache niwaambie, wakati walienda huko kumulima, Petro alikuwa d'abord na haya jua Yesu kama ni nani. Na ce n'est pas pour rien Jésus alikamataka Petro na Yohana na Yakobo waende kumulima. C'est puisque wale wanafunzi nao walikuwa na wajua kama Yesu ni nani. Na ukikuta kifo kia Petro na kifo kia Yohana na kia Yakobo ilikuwa to vifo vya nguvu. Yohane Yakobo walimwanguka aba ba Rome walimkamata ku temple ya Yerusalemu wakampiga chini. Aseme akatale imani ya Kristo. Bakakata akakasema mie ha temple ya Yerusalemu kwa ya mrefu kama aseme combien de mètres. Bakamtosha kule mu étage wakamwangushia chini. Wakati wanamvuta kule chini, ale watu wakawale majiwe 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 majiwe, naye akakufia pale.
Ebe enani?
Yakobo.
Yakobo.
Amin, amin.
Amen.
Ukikuta kifo kia Petro kilikuwa kifo kenye kilikuwa terrible. Hakukufiaka Roma, Vatikani, hapana, wasikuwa na wadanganya. Petro alikufiaka Babylon. Wasikuwa nawaambia kaburi ka Petro bongo, ile kwa mabongo. C'est faux. C'est très faux.
Wanapaswa kama waleta ndio koro.
Amen, amen.
Amen.
Ni corps, hata mwili hata nani, c'est faux, c'est du mensonge. Je le dis, je sais pourquoi. Na wakuniuliza na kia na kuonesha noir sur blanc, même la Bible va me donner la réponse. Amin, amin, amin.
Amina.
Na kifo ka Yohana kilikuwa ka kifo kia nguvu sana. Ndio maana wakati vilikuwa vile Petro balienda kumulima bayajua kama Yesu ni nani. Na humu tuko na watu wenye bayajua kama Yesu ni nani. Mimi niliwaambiaka ce n'est pas pour rien. Sie tunasema Yesu ndio Mungu mkubwa. Biblia ndio inasema d'ailleurs. Kama Biblia inasema Yesu ndio Mungu mkubwa, Mungu muweza yote, le Dieu tout puissant, hauna droit ya kucontester. Niseme Mungu anaweza katala kututendea c'est puisque tunakamata tunamuona botuni ka Mungu kadogo, kadogo tu. Ni ka Mungu kadogo tu. Mimi nawaambia Mungu wetu c'est le Dieu tout puissant. Mwenye aliumbaka mbingu na dunia, mambo inayoonekana na isiyoonekana. Jina lake nani? Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Ndio mtu asikudanganya aseme ha ule Mungu wenu. No! Tunatembeaka na assurance parce que nous savons c'est lui qui nous avons. Amko naona huko mwingine wanaanza sema Jacob, lakini hapo siko na dawa di. Uko na dawa boss. Unatumikia dawa, mnatumikishaka mtu anakia niuliza uko mklebe gani? Nani anazania mimi niko muba wale ka wa Rose Croix, wa Illuminati, wa Freemason, wa Eckankar.
Wa Rose Croix.
Siko kule. Mwenye iko ndani yangu, Paulo anasema ni mkubwa kuliko yeye aliye katika nini? Hapa Mubutembo na Mkongo yote na Muafrika yote hakuna mulozi mwenye anaweza anapigana na sie venye tuko na Yesu, jamais.
Amen.
Hakuna hata kidogo. Amina, amina, amina.
Amina.
Wewe mwenye ungali na mandoto uko unalota biko na kuniga, wanakutia kwa fimbo, ifo angalie maisha yako. Eske Yesu yuko ndani yako wewe? Ha? Mkristo wa kweli analotaka kweli kweli, wakati kumuvita yeye ndio anashindaka. Kama unaona vingombe vinatokea kule, vembwa, venguruwe, weye ndio unapigana. Hapana kusema nguruwe ibwe nakia kuluma, uko mawetu, hauya tubu bien.
Amina.
Amina, amina. Siku moja hivi nilala hapa, nilikuwa siku tulala hapa siku gani kwa kama avant mercredi.
Amen. Jeudi.
Ninalala hapa, niko naomba kama kuma ile 3 heures, Yesu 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 Yesu. Nalala tu kama 30 minutes hivi. Nenda kuta, nenda lota imbwa zinatokea huku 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 huku. Me kule mundoto mimi ndio ninapanda kwa jina la Yesu. Wakati wanasema tu vile imbwa zinakimbia Donge zinaenda zinaenda. Mtoto wa Mungu vile vie spirituelle yake kumbe vile ndio inakuwa. Na uko nalota kila siku wewe ndio biko na niga, wewe mtoto wa Yesu. Ha! Wewe biko na niga. Ione walininiga tena, walininiga. Waliuniga na wewe biko hayo. Amina, amina, amina.
Amina.
Il faut respecter Jésus mwenye tuko naye. Petro na Yohane wanaenda kumulima mais sans connaître qui est Jésus. Hawajua kama Yesu ni nani. Imagine Petro hajue kama Yesu ni nani, yeye ndio anaanza proposer ku Petro ku Yesu ke sasa mie nimeona pour que tufanye hivi, inaomba sasa bo tufanye mimi na kujengea hapa kinyumba kanyumba kako ka Musa na ka Elia. Vedire yeye ndio anaanza leta ma proposition. Kuko na watu bavile. Donc pour que ole Yesu ndio atuongoze, wewe ndio unaleta vyako ya kutoka mkichwa yako. Amina, amina, amina. C'est Jésus qui peut nous conduire. Yeye ndio anatuongozaka, anaongoza mahatua zetu zote. Hatuwezi mupropose kitu. Ndio maana Biblia inasema mu Proverbes chapitre 16 verset 7 que l'homme propose et Dieu dispose. Unaweza kuwa na mipango ya mingi, mais seulement la volonté de Dieu ndio itatimilika. Amina, amina, amina.
Amen.
Usiongoze Mungu wakati uko naishi na maisha hii ya Ukristo, kumbe wewe ndio usiongoze Mungu. Inaomba Mungu afanye nini? Akuongoze. Na wewe unapenda Yesu akuwe nyuma, wewe ukuwe mbele. Ati Yesu twende huku, naye anaenda. Yesu twende huku. Yesu haiko vile. Yesu anasema neno lako ni taa kwa miguu yangu. Veut dire yeye ndio anakuwaka mbele, anatuongoza. Amina, amina, amina. C'est lui qui doit rester, anakuwa mbele yetu kuongoza. Hapana si kuongoza Yesu. Tunaongozewaka na parole de Dieu. C'est lui qui doit nous conduire. Haiko wewe utaongoza Yesu wewe. Ha? Amina.
Amina.
Dini inaongozewa na watu. Inaongozewa na mawazo ya nini? Ya watu. Ndio fulani analeta hii wazo hii na ule ile, anasema anaileta, anasema bo. Sasa tuombe Mungu. Ah, hapana. Vya Mungu viko tofauti na vile. Amina, amina. Wakati wanafika kule kumulima, aseme wakati Petro iko na propose ile proposition yake ku Yesu Kristo, asema nijenge hapa hikaze hitatu. Vilikuwa namna gani? Aseme mara moja pale pale, à l'instant même, wingu ikatoka mbinguni. Wakati wingu ilitoka mbinguni, mawingu ikatoka kule mbinguni ya utukufu. Mawingu ina représente nini? Mawingu ina représente puissance de Dieu. Amina, amina, amina. Mawingu ina représente nguvu za Mungu. Mawingu ina représente uwepo, présence de Dieu. Mawingu ina représente nguvu ya Mungu katikati ya watu. Amina, amina, amina. Saa ilitoka kule mbinguni, aseme mara moya Petro, ile mawingu ikakuya ikakuwa katikati yao pale, wakakuwa muchasa chihohe. Unajua chihohe? Chikatokea mara moya kule yulu, mara moya wote wakaanja ogopa wote. Ah! Twamahika kule kumulima hapo peke peke kule. Tumefikiwa mwiba rero hapa sai. Mawingu ikakuya, utukufu ukafika katikati yao. Biblia inasema sa wakati ile mawingu inashuka, utukufu ya Mungu, nguvu za Mungu zimekuwa katikati yao. Mwa ile mawingu mkatokea sauti ikasema nini? Huyu ndiye mwana wangu ninayependezwa naye, mumusikie yeye. Amina, amina, amina. Nilikuwa nadhania mwa ile mawingu mtatokea sauti ya kusema, huyu ndiye mwana wangu, na Musa naye ni mwana wangu, na Moize na Eliya ni mwana wangu, hawa wote muwasikie wote. Mais sauti ilitoka kule ikasema, musikilize mumoya. Amina, amina, amina. Musikilize mumoya. Veut dire leo mwenye tunaweza sikia kumatatizo yetu, kumatatizo yetu, kumagumu yetu, kuvyote vyenye tunapitia, haiko Eliya, haiko sheria, haiko manabii. Yule ambaye tunaweza sikia, c'est le Seigneur Jésus Christ. Amina, amina, amina. Yeye ndio tunaweza sikia, lui seul. Amina, amina. Hapana kusema sasa tunaenda sikia, tuende sikia munabii fulani. Wewe nabii tunakusikia kwa nini? Eh? Oh, nimekuona, nimekuona dada. Dada njoo ule. Dada ninakuona unavala kiatu kia talon. Bo, kiatu kia talon. Bon, c'est quoi? C'est quoi ça? Inavala kiatu kia talon. Kiatu gani njo kikuwa na talon? Eh? Dada nimekuona Unavala kitambala, nimeona uko na telefone. Bo, tunakuwa na telefone na kuvala kitambala, tunavala kitambala, eh? Basi utaniambia vitu gani? Aseme mawingu, wakati sauti ilitoka mule mwa ile sauti balisema tusikie mtu mumoya. Wadi wa mama wa kaka, tukuwe nasikia Jésus. Jésus ndio mwenye leo tunaweza sikia tatizo yako yenye unaweza kuwa nayo leo, mwenye iko na cha kusema cha mwisho na mwenye iko na jibu. Jibu jibu, haiko nabii, haiko mtu fulani, ni nani? Yesu Kristo, yeye peke, c'est lui seul. Imagine yeye, sauti inatoka mbinguni, sauti sawa, hawasemi kama ni sauti ya nani, mema anasema sauti ilitoka mbinguni, mumusikilize yeye. Veut dire solution ya kila mwanadamu, solution pour que upate jibu, sikiliza yeye. Yesu anasema nini kwa hii tatizo yangu? Yesu anasema nini kuvenye niko napitia leo? Yesu anasema nini? Sauti haikusema msikilie Musa. Njo kuko vikanisa leo vinasikia, vishakuwa nasikia Elia kuliko kusikia nani? Yesu. Au wanasikia Musa kuliko kusikia nani? Yesu. Ndio maana nyie watoto wa Yesu, napenda niwaambie humu, mtu mwenye mkuwe na tapa sana kuliko vyote, mkuwe na tapa Yesu Kristo. Petre comme les apôtres hawakuwa natembea na vingine, hawakuwa natembea na vitu vingine. Jésus Christ seul, Jésus Christ, Yesu, mumusikilize yeye, mumusikilize yeye. Sasa Yesu anasema naye nini? Aseme tumusikilize. Edire yeye ndio iko solution yote. Yeye ndio anaweza tusaidia. Yeye ndio Mungu wetu mwenye alituumbaka. Aseme wakati tu ile sauti ilisema vile pa mara moya, Petro, Yakobo, mnani, Yohane, wote bakaanguka, wote bakaanguka chini. Amina, amina.
Amina.
Wote Biblia inasema wakaanguka wote chini, wote wakaanguka chini, wote wakaanguka chini, wote wakaanguka chini, wote wakaanguka chini. Aseme kifudifudi, na sababu waliogopa. Unajua walianguka chini juu ya nini? Walianguka chini juu halikuwa na habari ya jua gisi. Ah, kumbe huyu tunaweza sikia. Hatutasikia tena maongozi ya Petro. Kumbe tusikie tu huyu. Amina, amina, amina. Wakaanguka chini. Ile sauti yenye ilitoka mbinguni ilikuwa na maanisha nini? Ilikuwa nasikia maanisha toute parole, kila neno yoyote yenye inatoka kwa Yesu, yenye inatoka mneno la Mungu, inaomba kutetemeka juu yake. Amina, amina, amina. Petro, Yohane, Yakobo walipata neema, sasa walisikia hii parole wakaanguka chini. Na katikati yetu kunaweza kuwa watu wenye wanasikia neno ya Mungu kuliko wewe ubadilike, kuliko wewe utetemeke, kuliko wewe uabudu, kuliko wewe usikie neno ya Mungu, unabakia ule ule tu. Neno ya Mungu sasa inakiweka maisha ya mtu, inapaswa badilisha mtu. Na kitu cha kwanza kenye neno ya Mungu inafanyaka maisha ya mtu, kumbe inaua daboro hali yako ya utu, inakupiga chini. Amina, amina, amina. Kumbe neno inakupiga kwanza chini, usibakie ule ule. Kama ulikuwa mumbaraga, wewe mwenye umesikia neno ya Mungu, usibakie tena mumbaraga tena. Ulikuwa mlevi, mlevi usikuonekane ko tena. Ulikuwa msharati, usharati uishie pale. Neno ya Mungu ikupige chini. Ulikuwa mwizi, mwizi usionekane tena kwa maisha yako. Neno ya Mungu ikupige chini. Ulikuwa mlevi, mlevi, ile neno ikupige chini, ikubadilishe. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ulikuwa mtu wa kusema bongo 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 bongo, uko na makaraktere zenye hazishanjake. Wakati parole de Dieu imekuya kwako, shanje ile comportement yako itoke, itoke, usibakie ule ule.
Useme oh, Yesu alishaka tukufia. Yesu alishaka kukufia, hatukatale. Sasa jua nini? Hali wakati anakukufia si yeye peke peke akiwa anatenda kazi maisha yako. Usifanye, usioneshe mfano ya kuogopa Mungu. Unaona wakati uko unaogopa Mungu, inaomba kabisa ile nguvu wakati ya neno inashuka juu yako, ibadilishe hali yako yote. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Leo wakati unakuwa tuna hali moya, unakuwa na hali mwelelea, haushanje, donge neno ya Mungu haina pouvoir kuwe. Wanakufundisha kitu ni kibaya tena unakirudilia. Wanakwambia hiki kitu kitakuua, tena unaenda kirudilia, yaani unafanyiria na ko. Ya maana Biblia inasema si wenye tunataja jina la Yesu tuogope uovu sana. Uovu ni kitu kibaya. Wakati uko unaenda ingia mveturuturu, Biblia inasema kile kenye mwanadamu anapanda anafanya nini?
Tavuna.
Aseme wakati sauti ilitoka mbinguni, wakaanguka chini, wakaabudu. Na wewe wakati neno inasemewa kwa maisha yako, hauna droit ya kupingana na parole de Dieu, parce que parole de Dieu ndio itakutransformer. Neno ya Mungu ndio itakutengeneza. Parole de Dieu ndio itatengeneza maisha yako. Hapana kubakilia na hali ya himwelelea. Useme niko Mkristo, niko Mkristo. Mimi tena wewe peke peke kwa mahali za kudharaulisha Yesu. Mpaka mapagani wanasema ha ha ha. Kwerero kwerero huyu. Hatunaona kujisomo. Kasomo kenu kwe. Hapo ndio wanasema kasomo kenu kwe.
Kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amina.
Parole de Dieu itransforme maisha yako. Itransforme kuvala yako, kusema yako, kutembea kwako na kazi zako. Parole de Dieu wakati inakufikia ishanje maisha yako. Ulikuwa na hali moja hivi ya kusema kwa kila kitu, politike uko tayari, vya jamaa uko tayari, kusema kwa vitu gani uko tayari, tuongee kwa nani vyote uko tayari.
Ya asili.
Wewe unasemaka na kwa vyote batai batai. Mtoto wa Mungu anakuwa na kiasi, unakuwa na kiasi. Kuko neno na haiko kila ulizo ndio unaweza jibia. Mtu mwingine ananikuta muvile anazania mie niko nishamaliza vya chisomo asubuhi, niko mwakati ya kutafuta pesa. Sasa unakia niuliza vya chisomo. Hey, na kwa wewe ulihubiri kachala hivi na ah. Sasa mimi siko nahubiri. Kama unapenda uniulizake nitafikaka pale siku ya tano, ufikake pale. Ah, pastor, lakini unajionaka kunini? Mais c'est ça ndio vérité. Chaque chose a son temps. You know, nikemujibia tunataka kokotana, tunataka kokotana, na tena watu watatu yalako pale wanasema yake tu ni waubishi kwe. Kila kitu kuna wakati yake. Kuko wakati ya neno, wakati ya kuomba na wakati ya kutafuta pesa. Amina, amina, amina.
Amina.
Unasikia na Mrs. Stefan. Wakati Mungu kuma parking haiko wakati ya kupiga maroma, ni wakati ya kutafuta la. Hapana kuwa tu pale unasikia unaona mtu anapiga maroma ya waledi na wewe yule lady na wewe Mkristo mtoto wa umu. Ha pale ungali mu mapepo inaomba zile zikutokemo. Amina, amina, amina.
Amina.
Ha yule lady, ule lady, lady kunini? Lady nini? Ha. Aseme kumbe parole de Dieu inakutransforme. Wakati sauti ilitoka mbinguni ikaambia Petro na mitume Petro, hakika na wale wengine kwamba huyu ni mwana wangu mumusikie yeye. Sasa tu walisikia kile vitu. Hii ni parole de Dieu. Kwa sio huyu ndio mwenye tunayesikia. Wote wakaanguka chini. Biblia inasema wakaanguka chini, wakaanguka kifudifudi, wakaabudu, wakaabudu. Ndio maana na wewe nataka kuambia siku ya leo, mu parole de Dieu yote tutakuwa nasikia. We mtoto wa Yesu, sikia parole de Dieu, neno ya Mungu na uiabudu, uiabudu. Kuabudu haiko tu kupiga magoti, attention. Kuabudu haiko tu sema tumefika kwa wakati ya kuabudu. Yesu azaliawa, Yesu azalia. Unapiga magoti, Yesu Baba, ninakuabudu, kuabudu Baba. Yesu, wewe ndiye unastahili. Unaona wengine wanatembea mara moja hivi. Yesu wewe ndiye unastahili, anakuwa tu vile mpole. Ila haiko kuabudu. Kuabudu ni wakati umesikia neno ya Mungu na unashuka ile neno ina jinsi umeisikia unaitia kwa tendo, na wakati unaitia kwa tendo pale umeabudu mwenye ile neno. Amina, amina, amina.
Amina.
Hapana kusema tu ninaabudu.
Inaabudu tuabudu, tumefika wakati ya maabudu. Yesu azali. Hapana, hapana. Kumbe neno yenye wanakuambia unaitenda pale, umefanya nini? Umeabudu. Amina, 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 amina. Yesu kumbe anatutengeneza sie kwa sie. Kumbe Yesu anatutengeneza badii. Yesu atutengeneze tusikuwe na vikaraktere moya hivi vyenye vinazaraulisha jina ya Yesu. Yesu atutengeneze tusibakie na vihali za mataifa pana. Eh? Ukoka na kunya mapombe mapombe. Wakati ushafika humu pa ile mimi nibambia kanisani kwa nawaambia kila siku. Eske mnaniona hapa? Depuis mlifikia hapa, mshaniona kunya pombe mimi? Ha? Inje ninahubiri inasema pombe haiko zambi. Me umu ninapiga kichwa donge inakupitia kwa marto. Wewe mwenye ulikuwa kuna hali ya pombe isino hapa hapana. Paulo aliandikaka akasema nini? Eske mmesikia? Paulo aliandikaka hivi. Paulo aliandikaka hivi. Aseme muniige mimi kama vile ninavyoiga Kristo. Akasema munifate mimi, 1 Corinthiens chapitre 11 verset 1. Munifate mimi kama vile ninavyofuata nani? Kristo. Aseme tufanye nini? Tumufate kama vile tunavyofuata nani? Kristo. Wakati mmekuya humu mchisomo humu, wakati mmekuya bamwa mmekuya hapa, umetufuata gisi mlikuwa mnanikuta kule niko nahubiri, mnakuya hapa hapa. Muone kama tuko nena na Yesu namna gani. Ulikuta mie siku yake pombe, wewe usiendelee mpombe hata kidogo. Paske pombe hatutakwambia sema mpombe mko vya special, mko vya special vya wapi kweli? Hamuna vya special. Paske kuna kwamba meme ya aussi des démons. Ngoja niwaambie, secret nyingine njoo hii. Kuko mademo zenye zinareklama kamutu. Zile mademo zinakufungia tando mumbaraga, zinakufungia tando mubulevi, tando zinakufungia mumwizi. Mademo zile ziko na reklame vitu vyenye Yesu alikuwa kanashatenga kia atakupatiaka. Mais zile mademo zinakuwa na kureklamere mwa vile vitu. Uasherati, konga na ile mahamu hamu ya uasherati, mahamu hamu ya bulevi. Unaona? Unazania useme oyebo yote imetakasika katika jina la Yesu. Ndiyo ni andiko me, lakini me et pourtant que ce sont des démons. Démons ndio ziko na kureklame. Mapepo ndio ziko na kureklame. Amina, amina. Wakati ninahubiri nje, ninakuwa kama mhubiri mwenye ninajiadapte ku hali ya kila mtu. Na watu wanasema ukiona wenye wananipenda kule nje sana ni walevi, eh? Wale wanajikuta ni wambaraga. Ndio na mkuye kwa Yesu, Yesu ni wa bien, eh? Ndio sasa ushafika huko hata unaonesha mbaraka. Tunakutenga bien. Mlevi humu, ha? Tunakutenga. Unaenda nje bien. Parce que inaomba tunafanana kama meme Kristo. Ha? Yesu ni wa bien. Hatutakuona mumaere anasema ah, neema inatosha. Ah! Out. Outside. Amina. Amina, amina. Ndio inabidi neno ya Mungu itende kazi mu maisha yetu. Kitu cha kwanza, wakati Petro, Yohane waliposikia ile sauti, wakasema tusikie njoo Yesu, wakaogopa. Wakafanya nini? Wakaogopa, wakaogopa. Alama ya Mkristo ya kwanza ni kuogopa parole de Dieu, kuogopa Mungu. Mwanzo wa akili, mwanzo wa kukua na kila kitu mu maisha ya Kikristo, d'abord ni kuogopa nani? Mungu. Jua ke mwabsasi hata yangu. Mtumishi wetu haiko hapa, akose hapa tu ndezi vaa tu najikaza tu, ninakunya hata kidogo. Mungu iko na kuona. Mungu iko na kuona. Biblia inasema ile yenye uko nafanya kwa siri, yeye anaonaka hata kwa siri. Daudi anasema niende wapi? Hata kushoto Mungu iko pale, hata wapi iko pale, hata yulu iko pale, hata wapi Mungu iko pale. Iko na kuona, partout iko na kuona. Yo usizanie, usikuwe naogopa watu. Ogopa njoo Mungu d'abord. Dieu. Ogopa Mungu plus que tout. Alama ya mtu mwenye anaogopa, mwenye anaokoka d'abord ni kuogopa Mungu. Yule watu unafika hapa, munafika na wakati ishapita, munachelewa chelewa, nonge muogope na Mungu. Eh? Makaraktere moya hivi zenye kama mimi hatuwezi tia fasi ya Mungu. Wewe unafika tu, unaenda bo tuende, tena ni leo kwe. Tena ni leo kwe. Ah, donge haujue hata.
Ce n'est pas ça. Faut avoir peur de Dieu. Nafika na mbele ya Mungu kameme. Mungu alikubariki na msemeni. Hauzitia na mchitunga. Ili yenye tuko natia muli inatusaidia sie wote. Eh? Mtu akigonjwa kule sisi tunasema tukimbilie mkitunga yetu amoto. Mewe bo unakia toa roho, bo kutoa roho bo. Ai. Ai, siku Yesu alikuwa kamutambula angeonaka watu wanakia toa roho tu. Roho tu angesemaka amkufundishiwaka kweshi. Mimi alionana mjana na kia tia sengana ati kabisa ibwa wa voila. Uma kuogopa Mungu anajua gisi kameme nisifika mikono ya Mungu mikono mitupu. Amina, amina. Ndio maana nilikuwa nasema kama huna kazi unasema tunaona kama tunakucreate kazi namna gani? Si ndio ile? Sio wakati utapata kazi inakuwa déjà intérêt ya kanisa. Amina.
Amina.
Njo ogopa Mungu. Mungu banamuogopaka badii. Mungu mtu mwenye anamuogopaka Mungu anampatia vyote. Si tu as peur de Dieu. Wakati wanakwambia neno juu ya maisha yako, unaitia kwa tendo. Unajua ke mu absence ya watu, mu absence ya kila mtu, hata kama papa yako, pasteur wako haiko pale, mais unajua gisi Mungu iko pale. Ukikuwa vile na utakuwa wa bien. Mais we kaka mwenye uko humu unaenda shukisha pantalon. Unaanja tu aye. Mungu iko nakuona tu hivi. Ye, ye, ye. Hapana. Hapana. Il faut tuogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya. Tusikie neno ya Mungu na tumwabudu. Ni wakati tunasikia neno na tunatia ile neno kwa nini? Kwa tendo. Ile ndio kusikia neno ya Mungu na kumwabudu. Hapana kuimba imba, bo tunaweza imba tu, bo tunajifurahisha, Daudi naye aliimbaka. Mais sikia nikwambie, mtu wa kuimba pia anashimama anacheza. Ile kucheza ama kuimba inaanjiaka d'abord muroho. Inaanjiaka d'abord kuona kama namna gani unasikiaka Mungu na kama namna gani unamkamata muroho yako. Ile ndio inasukumaka mtu vinatokea nje. Sasa unaanza fanya nini? Unaanza cheza. Ikiliachaka Daudi anacheza manguo zinaanguka. Unzania tu ilikuwa hivi hivi. C'est puisque alionaka d'abord ukubwa wa Mungu. Ilianjiaka d'abord dans lui, à l'intérieur. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku ya leo mtoto yetu nataka kuambia kwamba tusikie Yesu na tumwabudu. Tusikie neno lake na tuiliabudu. Tulitie kwa tendo. Mungu atuongoze, Mungu atupatie nguvu, Mungu hakika wa hakika, hakika atupatie nguvu. Biblia inasema aseme sawa, sa Petro waliangukaka chini, sasa wakashimama, wakaenda inua macho, ile mawingu imetoka, Yesu amebakia pale yeye peke. Musa na Elia walishaenda. Bote walishatoka, mwenye bakia yeye peke ni nani? Yesu. Pedire, leo mwenye anashimama. Biblia inasema Petro walikuwa na wanalala tu, walishaanguka chini. Akose walikuwa nadhania watalamuka, wanaona watasumba macho hivi, wanaona mwenye anashimama ni Elia na Musa na Yesu. Mais sa walishimama, waliinua macho yao, wanaenda ona mwenye aisha shimama pale yeye peke ni nani? Yesu. Veut dire, leo mwenye leo tunaweza abudu haiko mwingine, ni Yesu. Na ndio maana sauti ilitoka mbinguni ikasema tumusikilize yeye. Yesu anakuwa yulu yetu, anashimama na sisi, mkazi yenye Mungu ametupatia, tukue mbele yake, tumwabudu, tumusifu, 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 tumwabudu. Vyote vyenye anatuambia tushuke, na yeye ndipo atafanya nini? Atatuinua. Na ndio maana Biblia inasema wale wanaoshuka Mungu anafanya nini? Anawainua. Amina, amina, amina. Tutakaposhuka kwa neno lake, Yesu hatatuacha. Yesu atakuwa pamoja nasi. Yesu hawezi tu akatuachilia. Wakati waliinua macho yao, waliona Yesu peke. Yesu ndio alikuwa iko pale, yeye peke, yeye peke. Maana leo ule mwenye tunaweza sikia ni nani? Yesu Kristo. Ule mwenye tunaweza abudu ni nani? Yesu Kristo. Wakati tunatoa hata sadaka zetu, tunakia tolea nani?
Yesu Kristo.
Aya, ninauliza, wakati tunakia toa sadaka zetu, tunazitolea nani?
Yesu Kristo.
Mwingine ndio alikuwa ananiambia, "Hey, na ule na wewe umeenda fungula duka." Aseme hii ni duka, hizi ni duka hii. Hapa ni duka hapa. Ha? Ina kanisa inaisha inakosa na mai. Inakufa mesha mesha chambo cha wengine. Ha? Nenda hubiri nakuta na karibia kubeba watu wa kuhubiri. Haiko. Ile siku yale nagusa tena mposhe yangu kwangu na hakuna na ration.
Al tunaenda hubiri iba niko kule tunahubiri iba tutabakangu watakula nini? Mais vyote na bibeba kunini kukichwa yangu, parce que c'est la mission que Dieu m'a donnée. Amin, amin, amin. C'est ça, mes frères. Donc huyu Yesu inabidi tunamwabudu. Mungu abariki neno lake hakika kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi tuombe maombi ya mwisho na tuombe pamoja, tuambie, ambia Yesu Kristo hakika neno lake atakapokuambia kila siku unyenyekee na umwabudu. Tumesema kuabudu hiyo ni kusikia neno lake na kulitia kwa tendo na kumwogopa. Ndio maana uambie Mungu akupatie ile nguvu. Hakika mimi na wewe twende kwa maombi. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakusifu, ninakuinua. Asante kwa neema yako Mfalme, wewe mwenyewe hautuachili yake Papa. Acha basi Mungu, leo umesema hakika tuogope jina lako, tuogope jina lako Yesu Kristo. Mungu naye kuwa juu ya yote, hakuna mwingine kama wewe. Unatosha Baba, unaenea. Sifa na heshima zikurudilie milele na milele, mfalme wa ajabu. Yesu ninakualika, Yesu ninakuinua, sifa na heshima ni zako milele na milele. Yawe Baba, ninakutapa Yesu, ninakuinua. Fanya kazi Baba, acha basi nipatie nguvu ya kuishi neno lako, ya kutembea katika neno lako, ya kuishi katika kweli yako Baba, usiniachilie Yesu, nitie nguvu Yesu, nipatie uwezo ya kuishi neno lako, ya kutembea na wewe Yesu, usiniachilie Yesu, nisiniachilie Baba, nimejitia mikononi mwako, nipatie nguvu ya kuishi neno lako, nipatie nguvu ya kutembea na wewe, nipatie nguvu ya kukuabudu, ya kusikia neno lako, ya kutia neno lako kwa tendo. Yesu, ninakuomba usiniachilie Papa yangu, wewe ndio Mungu wangu ambaye hauniachili yake siku zote. Bwana, nimetia tumaini yangu yote kwako. Niongoze, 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 niongoze Yawe Baba, niongoze, maana neno lako ni taa kwa miguu yangu. Baba, usiniachilie Yesu, nipatie nguvu zako, unipatie uwezo yako, nitembee kama ulivyotembea, nitape jina lako, nikiri jina lako mbele za watu. Baba, usiniachilie, usiniachilie katika yote, ni katika jina lako Yesu Kristo inakuomba hivi, amina, amina, amina. Basi Mungu akubariki kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Basi tunafika kwa wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu, na kwa mwisho tutapita tiza matangazo na tunamalizia pale. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Yesu azali awa, solo azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Haleluya, oh haleluya. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya na Yesu. Oh kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo nde sikoyo ya solo. Kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo nde sikoyo yemba ya solo. Haleluya, oh haleluya, haleluya, Yesu, oh ya solo, haleluya, oh haleluya, haleluya, ah Yesu, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh Jésus est vivant, haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh Jésus est vivant. Amina, amina. Yesu Kristo, bariki matoleo ya wana wako, itakase pale ambapo wameguswa, pazidishe. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunakuomba hivi, amina, amina, amina. Basi tangazo ya kwanza, Yesu ndiye Mungu wa kweli. Na tangazo ya pili, msikie tangazo ya pili, tutakuwa hapa kesho.